Mzee, anza kujitambulisha jina lako nani na unatokea wapi?
Yes, asante. Kwa jina naitwa Masud Ahmad Abubakar, au kwenye kazi yangu ya sanaa natumia jina la Uncle Masud.
Unatokea wapi wewe?
Mimi naishi Magomeni.
Umetoka Magomeni mpaka uwanja wa Lupaso, Benjamin William Mkapa, upo wilaya ya Temeke.
Yes.
Na mechi ya leo ilikuwa kati ya Yanga dhidi ya Club Africain na matokeo ni 0-0. Kwa matokeo haya wewe mwananchi umeyapokeaje?
Kwanza niseme labda mimi nitakuwa tofauti na wenzangu kidogo kwa sababu mpira najua.
Ya, nataka uwe tofauti.
Matokeo katika gemu yoyote ni matatu. Sawa, ni kufunga, kushinda au draw. Lakini inapokuja masuala ya draw, mara nyingi washabiki huwa hatukubaliani nalo hilo. Lakini kimpira ndio inavyokuwa, kwa sababu ya kitu kimoja. Mwalimu amekuja na nguvu plan ya mpira. Kama wengi wameiona nguvu plan ya mpira kwamba tulikuwa tunatumia winga kwa ajili ya kutafuta magoli. Lakini kitu ambacho amekikosa Nabi, tumetumia ile winga, kutumia mawinga pembeni, tayari tumetumia muda mwingi. Kipindi cha kwanza tumekosa magoli. Kwa hiyo alitakiwa abadilike ili aje na nguvu plani nyingine ya kuweza kutafuta magoli. Hiki ndo kitu ambacho labda Nabi amekikosa. Lakini sio kwamba game ilikuwa mbaya, wachezaji wamecheza vizuri, wamejituma kwa maelekezo ya kocha, lakini tu matokeo ndo amekuwa hivyo.
Kuna mechi ya marudiano baada ya kutoka sare ya bila kufungana. Kuna mechi ya marudiano pale Tunisia. Kwako, kwa jinsi mechi hii ulivyoiona, je, kuna nafasi ya wananchi kuweza kufuzu katika hatua hiyo?
Ya, lolote linaweza kutokea. Lolote linaweza kutokea kwa sababu huu ni mpira, na katika mpira hakuna mtu ambaye anajipa confidence ya moja kwa moja kwamba hii inaenda kushinda, naenda kuwini. Lakini wachezaji kama wachezaji wanatakiwa watambue kwamba wananchi wa Yanga Afrika wanaumia na wanateseka sana kwa timu yao. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa kwenda kule, twende tukapambane ili kuweza kupata matokeo aina yoyote. Hata tukitoa 1-1, tukitoa 2-2, tayari kwetu ni win na tunaweza tukaendelea mbele.
Kwako wewe, wakati unatoka Magomeni nyumbani kuja hapa uwanja wa Mkapa, ulitegemea Yanga inaweza kutoa matokeo haya au matokeo gani ulitarajia?
Yeah. Mimi nilitegemea kwamba leo tutashinda kuanzia goli 2-3. Na plani ilikuwa nzuri sana magoli, plani ilikuwa inaonekana kupata magoli. Na ndo kitu ambacho mashabiki walikuwa wengi tulitegemea kwamba tutashinda, hata mimi pia. Lakini mwisho wa wote nitegemea hata goli moja linaweza likatulinda, likatusogeza mbele. Lakini Mungu mwema ametufikisha pale, draw ni moja ya mchezo.
Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimlalamikia kocha Nabi, na wewe umetaja hapa plani ya kocha Nabi, lakini wengi wamefika mbali zaidi, hawamtaki Nabi, wamesema uwezo wake pale ndio umefikia. Kwako unasemaje?
Na nitakuwa tofauti kidogo. Nabi ukisema tayari kwamba ni mbovu aondoke, hapana. Kwa sababu Nabi kwanza tuangalie huu ni msimu wake wangapi. Amepewa timu Nabi ikiwa Yanga Afrika ikiwa mbovu sana, iko chini, ameinyanyua Yanga Afrika, ametuweka sehemu nzuri na tukapata kikombe cha kwanza cha ligi. Kwa hiyo tayari kutoka pale mpaka hapa tulipo, ina maana tunapiga hatua. Mara ya kwanza tulikuwa tunatoka gemu ya kwanza, mara pili tumefikia hapa tayari tumeingia shirikisho. Kwa hiyo mimi niko tofauti kidogo na mashabiki kwamba Nabi aondoke, hapana. Apewe muda na apewe nafasi ya kuweza kuifikisha Yanga pale ambapo tunahitaji. Sio kupiga kelele Nabi ondoke, Nabi ondoke. Utaleta kocha gani? Sawa, kwa sababu hata ukiangalia Ulaya kule Liverpool sasa hivi inafanya vibaya na ni kocha mkubwa sana Klopp. Lakini ukisema aondoke, hapana, anapewa nafasi ili kuweza kwamba wapi nimejikwaa, nini natakiwa kufanya ili tuendelee mbele. Nabi apewe nafasi na imani kwamba Yanga ataifikisha pale wananchi wanapohitaji.
Shukrani sana.
Asante sana Kengo.